Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. My name is Felcia and this is PMN TV, your online number one TV, of course. By the way guys, msishangae niko wapi. Niko kwa laundry by the way. Nilikuwa nafua nguo nikaona nikitegea ziendelee nini, ziendelee kukauka, ziendelee kunini. Okay, nazikamua. Ziko kwa nini? Ziko kwa air dryer, zina drainiwa hiyo maji itoka, alafu ndio nianike. So tukiendelea kutegea hiyo, nimerudi tena hapa na video ingine. Guys, yesterday I did a video kuhusu ile dem mwenye alilala na kijana wa boss wake Saudi wa 14 years. 14 years, just imagine 14 years. So tena leo nilikuwa nikizurura mahali fulani hapo, nikapatana na comment fulani hapo. Nikaamua ku-DM mwenye hiyo comment, nikamuulizia akaniambia story ingine. Hiyo comment ndio hii hapa kwa screen. Ukisoma inasema eti Lucky Mom, kuna mwingine kutoka Uganda alilala na kijana wa boss akapewa mimba. Alipoambia kijana amletee dawa ya kutoa mimba, kijana akaleta, but haikusaidia. Akaamua kukunywa Clorox. Haikutosha, haikusimamia hapo hiyo comment. Sasa akaanza kubleed. Alipoenda kwa choo, hicho kitu ikatoka kama donge. Hicho kitu ikatoka kama donge hivi. Akaamua kutupa zibala. Then hali yake ikawa mbaya zaidi. Kupelekwa OC, doctors wakasema alikuwa anaavya mimba. We akatolewa huo mfuko wa kubebea watoto kwa tumbo, then akatupwa huko nje ya OC. Mabosi wakarudi home, na imagine alikuwa yuamaliza contract this month. Umesikia huku, umesikia. Kwa hizi kuna terms zenye nilisoma hapo like Clorox. For those ones who don't know Clorox, kuna dawa, kuna nini, kuna chemical fulani yenye wanatumia kuosha choo. Inaosha choo by the way. Alafu pia ina remove stains, wanaoshanga hizi nguo za white. Hiyo ndo inaitwa Clorox. But ni kitu ingine dangerous. Ukipumua hii harufu yake, ukikaa sana kwa hii harufu yake ya hiyo Clorox, itakuaffect kwa kifua. So hiyo ndio alitumia. Na kuna ingine, na kuna hii jina ingine hapo yenye inaitwa Zibala. Zibala ni takataka. So ni kama wakati alikunywa hiyo Clorox, alienda kwa choo, ako kabo, hiyo ball ikatoka kama nini? Kama ikatoka kakiwa tu katoto kadogo tu. Akakapeleka, akakatupa kwa takataka. Wengine huwa wanasemanga ati sijui hizi ni stories za jaba. Huyu msichana mwenye amecomment hapo wakati niliamua kumDM, huyu msichana anasema sister ya boss wake, okay, yule madam mwenye anafanyia kazi, huyu mfanyikazi mu Uganda anafanyia sister ya huyu madamu wake. So ni mtu mwenye alikuwa close sana na yeye anajua. Wengine wanasema sijui hizi zinakuanga stories za ajabu. Hakuna stories za ajabu. Hakuna stories za ajabu kabisa. Sasa mi I don't know watu wengine, ukiamua kulala na kijana wa boss ama na boss wako, wewe unafikirianga nini? Amfikiriangi mara mbili, amfikiriangi maybe unaweza uliwa, maybe unaweza pewa ugonjwa, unaweza kosa kujulikana kwamba wewe unalalanga na yeye. Lakini kumbuka ukipewa mimba, mimba haimeangi kwenda nyuma, inamea kwenda mbele, itajulikana tu. Niambie huyu ndio yeye ametupwa hapo nje. Saa atasaidiwa aje? Hata thank God hao ni wazuri, hata walimtupanisha kwenda hapo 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 nje kwa barabara, wakamwachanisha na hapo hawakumuua. Wengine wangemuua vile huyu msichana wa jana aliuliwa. Huyu mwenye alikuwa na mtoto wa 14 years. Guys, sometimes kuweni serious by the way. Kuweni serious.
Kesi za hii ziko kwanza more especially Saudi. Saudi sasa hii kuna visanga mingi, si wizi, si kuuliwa na mabosi, si kutupwa. Kama kuna demu mwingine hapa alitupwa na yeye nje kwa bosi. Na amekaa hapo nje anangoja nini afunguliwe. Bosi kama asha kutupa kutoka kwa nyumba yake na amekufungia nje, wewe unasubiria nini hapo? Si utoroke. Torokea usalama wako. Unasubiri hapo nini sasa hapo nje? Niambie sasa, huyu ni bibi ya mtu alikuwa maybe, ni mama ya mtu alikuwa maybe. Ametolewa sijui hiyo inaitwa ni placenta ama ni nini? Hakuna siku yenye tena huyu mwanamke atawahi shika mimba. Ukitolewa mfuko wa uzazi, hivyo ndo story yako na kuzaa imeisha. Kama maybe alikuwa ni msichana hakuwa amezaa, hivyo ndo ataisha. Hakuna siku yenye atawahi shika mimba, hakuna siku yenye atawahi zaa. Clorox. Of all the things, Clorox na ile harufu yake yote. We, guys, kuweni serious sometimes na maisha yenu. Nawaambianga kila siku dry spell si ugonjwa. Dry spell si ugonjwa. Na muishi hapa milele. Sikufanya kazi zenu, mumalize kazi murudi makwenu, muende kukulwa na kukuliwa na kukulana. Sikuji hapa kugombana. We, hadi unashinda unajua useme nini sasa. Anyway, kama huja subscribe kwa channel yangu, subscribe, like, share, comment, turn on the notification button. Otherwise, bye. Tukutane tena kwa next video.